Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia.
Sikiza mama. Shani ametembea na mume wa bosi wake. Hasi ukweli nakwambia ukweli na ushaharibu ushabananga.
Sijaelewa kafanyaje Shani?
Katembea na bosi mume wa bosi wake.
Yaani wewe mtu mzima umekosa haya kiasi hicho. Nyumbani kwangu umekosa guest wewe.
Mimi nakwambia sio kweli mama, hivi vitu ni vya uongo bana.
Yaani
Mama, usisikilize maneno ya
mshenzi mmoja. Yaani nyumba yangu unafanya guest. Si ndio?
Tulia.
mama, sio kweli, huyu ni muongo, huyu mnafiki huyu mgosi.
Wewe umefumaniwa.
Wewe mnafiki wa kitu gani?
Wewe umefumaniwa kweli.
Mnafiki wa kitu gani?
Hebu tulia. Ametembea na mtoto wako huyu. Huyu mtoto hana makosa kabisa. Hili jitu zima lime ndevu kama nani blashi. Ndio ametembea na huyu mtoto.
Unajiuliza nini na wewe?
Hebu tulia bana na wewe. Sio wenyewe ashakuja hapa.
Hivi kweli mtu mzima kama wewe unakwenda kutembea mtoto kama huyu tena nyumbani kwangu? Eh? Kwani nilikupa mfanyakazi au nilikupa mke?
Jibu sasa.
Huyu ni nani tu.
Yaani Shani, umejua kuniaibisha. Umejua? Naombeni fanyeni msafara.
Twende mke wangu nyumbani.
We, mke wako nani?
Dola.
Nani? Mke wako nani? Mke wako yuko? Tena nasemaje? Pale nyumbani kwangu pua yako nisiione.
Ah, dola, dola jamani, dola.
Vilago vyako utavikuta nje, achana na mimi.
Dola, dola sasa.
Bora, bora.
Dola sasa.
Sisi twendeni kwa.
Toka hapa.
Tutoke hapa kwa watu tutamalizana huko.
Kwa kuwazia wenzio vibaya tu, kumbe malaya wewe.
Mgosi.
Toka hapa.
Twende mama.
Mgosi.
Hebu mwache bana, hebu tulia bana na wewe bana.
Hebu nya.
Mgosi, mgosi, huyu ni mke wangu mgosi, lakini huyo.
Mwana kulifind, mwana kuligeti haya na wewe tena. Wewe nakwambia. Yaani kesho asubuhi gari la kwanza kafungasha kila kirago chako. Yaani sitaki kukuona. Umenisikia mbwa? Anaona subiri.
Mamangu, mimi ni binadamu. Alafu hivi vitu wanavyosema wana sio vya kweli. Yaani tu wametukuta tu tumekaa tu tuna maongezi tu ya kawaida.
Nilikupa mke au mfanyakazi?
Naomba tu nisikilize mamangu. Mimi mwenzio, yani kiukweli kabisa ninapokuambia, yani sijafanya hicho kitu ambacho wananisingizia. Utamuonea tu ukimfukuza bure. Mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mwenyewe kwa umejipatia mke wa kuoa, muoe sasa.
Eh?
Muoe.
Nimuoe?
Na mtolee mahari muoe sasa.
Ngoja nichukue nguo zangu basi huko.
Mzima ovyo. Chukua bana, toka mimi usinijazie kiwingu mimi.
Nachukua nguo.
Kuniaibisha mtaa mzima makelele. Shani umeniaibisha, umenivua nguo, yaani umenivua.
Nisamehe. Nirudishe nyumbani.
Una kishani. Hebu pisha na.
Ah, unaambua bora ukubali wito ukatae maneno.
Biaje, si tumekuita, tulikuwa tuna wazo. Unajua harusi ya Jada ilikuwa ya kushtukiza. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa amejipanga na wala hatukujitoa kwa chochote, zaidi zaidi tu ni wewe ndio ulifanya. Sasa tulikuwa tunashauri tulikuwa tunasema kwamba ujue Kibibi ni ndugu yetu na tumeishi naye vizuri sana hapa. Pia Kibibi ana upendo. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri kwamba kwa nini harusi ya Kibibi tusijichange change, angalau hata tukapata chochote kitu ili harusi iweze kuwa kubwa kidogo, tofauti na harusi ya Jada. Sio kwamba tunafanya ushindani, hapana, ila tunataka angalau kufanya kitu. Kwa hiyo ushauri wetu ulikuwa ni swala zima la michango, yani tuchangishane kitakachopatikana tuweze kufanya chochote, harusi iwe kubwa kidogo. Nimejaribu kuwapigia watu ambao wamewahi kupita kwenye mikono yako. Wengine wamesema watachanga kwa wakati, wengine wamesema tusubiri kidogo mpaka mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi ni kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo sasa wamesema watatoa, na nimejaribu pia kuongea na Zuu, amesema hamna shida. Kwanza Zuu ameshangaa sana, amefurahi, akauliza kibibi huyu huyu. Nikamwambia kibibi huyu, akasema cha upole, alitongozwaje mpaka akakubali.
Basi kwa hiyo sasa sisi ushauri wetu kama utaukubali ni huo. Ndio hivyo tu, si ndio?
Mimi kwa hapo naona kama ubaya hakuna. Yaani nyinyi mmemuonesha kibibi upendo na ustaarabu na kuonesha kwamba kweli wenzangu wao wananijali. Mimi mwenyewe nimetoka kuongea na mpishi muda si mrefu.
Mambo ni muri muri.
Yaani napoaje? Mimi sipoi wala siboi.
Jamani.
Yaani kamwambia mpishi, ndugu yangu nina shughuli pambe. Naomba yani unipikie chakula cha maana, naomba yani shughuli ya kudamsha. Na yule mpishi si mbea.
Tunaomba tumpishi awe yule yule aliyopika kwenye harusi ya jana. Chakula chake kilikuwa kitamu.
Yaani mimi nilikula sahani tatu.
Nimemchukua kwa sababu yule ni udugu wangu.
Kwa ni yule yule.
Yule yule. Alafu yule si mbea, tunajua tukimpa taarifa hizi mapema, anapita kuzisambaza mtaa nzima. Watu wanajua pale kuna jambo la maana, jambo zito.
Jamani. We.
Wanakaa chonjo kuangalia. Na nyie mlivyolitoa jambo lenu la zawadi, watu watazidi kuchanganyika sasa, kumbe hao wana umoja, hao wanapendana, wangejua ndani humo panavyokuwaga na fukuto.
Alafu kwa hiyo na mimi siku nikiwa naolewa na mimi mtanifanyia kama hivi hivi, si ndio?
Sasa Muli, wewe ndugu yangu, kuolewa huko unaolewa na nani?
Kwa hiyo jamani, mnataka kusema kwamba mimi sitaolewa, si ndio?
Yaani sio kwamba hutaolewa. Unaweza ukaolewa, lakini atakaye kuoa wewe hawezi kuwa mwanaume wa maeneo haya. Na hawezi kuwa na ukaribu na majirani wa hapa, kwa sababu atamwambia tabia zako zote chafu. Na hata wewe mwanaume atakaye kuoa wewe Muli, basi awe hajasoma hata darasa la 4 hajafika. Kwa sababu hata akiwa amesoma tu amefika darasa la 4, tabia zako ndani ya dakika 5 ameshazijua zote. Hawezi kukubali kukuoa. Na hata awe wa kijijini hajasoma, mshamba kabisa, mbugila mbugila, ameingia leo na gari la magazeti, basi awe yatima, hana baba hana mama wala ndugu. Kwa sababu hata akiwa na ndugu akija tu kukutembelea dakika 2 ameshajua tabia zako. Kwa sababu wewe tabia zako mbaya Muli hazina mgeni wala mwenyeji, hazijuagi kujificha kabisa, zinajionyesha wazi kwa mtu yoyote. Watamshauri ndugu yao kwamba huyu sio mke, na watakuwa hata hawajakosea. Eti Bi Haja,
Na siku na tatu, siku ya Muli kupata bwana. Yaani mimi inabidi niende Buguruni kule mtaa wa Ghana nikaangalie. Nikaseme je, nikaangalie kwenye kitabu. Huyu kweli bwana ni bwana au kajajini?
usinune.
Yaani tatizo tatu, unajisaulisha kitu kimoja. Ipo hivi, mapenzi huwa hayana formula. Labda nikwambie. Alafu kitu kingine, mtu kama amekupenda kweli, hata angalia una madhaifu kiasi gani. Kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi na uficha madhaifu ya mtu. Kwa taarifa yako na kwa taarifa yenu, kuolewa nitaolewa, iwe mnataka au hamtaki.
Sasa ni vita.
Yaani sisi hatujakataa Muli.
Sasa mbona umepaniki Muli? Si tulikuwa kwenye masiara.
Yaani huyu Muli sidhani kama hata atachanga.
Bi Haja, si anasema mapenzi hayana nini?
Eh? Formula.
Formula. Ehe. Mapenzi hayana formula, hatujakataa. Kweli mwanaume atampenda, lakini huyo mwanaume kama ana ndugu anarudishwa wiki inayofuata, kwa sababu ndugu zake watamshauri.
Na mimi bwana huyo atakuja kumchukua.
Tatu Bihaja na tatu.
Umesikia Rabi?
Na mimi nikiolewa mtanichangia eti 10,000 10,000 nini mtu? Eh?
Sasa tunaiongea.
Au?
Wewe kuolewa? Wewe kuolewa hakupo. Wewe ni sogea tukae. Sio kwamba nakuombea mabaya, hapana. Yaani wewe mwanaume akijitambulisha tu leo kwamba anataka kukuoa, kwa tunavyokujua, kesho umebeba vilago vyako vyote.
Yaani wewe tatu kazi tu kusema sema wenzi. Wewe naye nikamsukule hapa kwa Biaji tunakujua. Wewe nikamsukule Biaji akakufuga kulale. Kwenda zako mimi nitaolewa.
Tatueni hawa, eh?
Biaja, yani hapa mnataja kukasirika, tusije tukalitia husda jambo la mgeni.
Ah, yani hawa sinawajua watu wa changamoto hawa. Ndio maana mimi wala siwajali.
Chana nao.
Kwanza yani wewe, unajua wewe akili nyingi sana.
Kwa nini?
Yaani wewe mimi ninavyokuona hivyo ungepata bwana wa Kipemba.
Ili ni zaidi Jumamosi na Jumapili.
Sio Wapemba wote wanazaa hivyo. Kwa sababu wewe ungepata bwana wa Kipemba kwa sababu wewe staarabu.
Kwa hiyo Wapemba wanataka wanawake wastaarabu.
Wewe unafikiri Mpemba anataka mwanamke mcharuko muda wote kwa barabarani kama Muli? Muli angepata bwana wa Kichaga muda wote wako baa. Ni diagambe tu.
Mume wangu, nakuona tu umekaa kimya na siku ndo inaisha hivi, hujafanya kitu chochote.
Kama kuna kitu kwa nafsi yangu, akili yangu na moyo wangu nicho cha Isabela kuondoka hapa. Hataondoka kwa vyote vile, kwa greda, kwa mbinde, kwa shari, kwa hiari, anaondoka hapa. Muli yuko wapi? Muli sasa nilivuruga hivi hivi vile, yuko wapi? Isabela ni nani? Anaondoka.
Sawa, ila tu nikwambie ukweli. Kiukweli kwa amani sitoweza kuwa naye. Wewe mwenyewe si unaona mpaka imefika hatua nachukua watoto wangu wanashinda kwa ndugu zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina imani na Isabela.
Wewe mwili wako ni barafu na utulie. Isabela mundani anaondoka kwa vyovyote vile.
Haya, mimi nakukumbusha.
Huyu jamaa kaachiwa.
Kona nizuga.
Mama Cutie, achana hiyo, isha hiyo. Niko serious, huyu jamaa juzi. Sasa sema ameua huyu. Salifungwa huyu.
Wewe sema naachiwa. Mimi nakwambia mimi naondoka kweli.
Hii hapa huyu jamaa aliua juzi. Naona hapa.
Unanizuga.
Sizugi, sione na habari hapa. Kaachiwa.
Itakuwa si unaona?
Ah.
Ah.
Yaani nimetoka huko nikajua mshamaliza kazi zote, jiko limeshatolewa nje, mapishi yanaanza. Yaani mpaka sasa hivi bado usafi ni sehemu moja hiyo hiyo jamani. Yaani tafikiri mnafagia Ikulu kitu gani kwani?
Tunamaliza sasa hivi biaje. Leta hilo fagio nikusaidie.
Sasa tatu tangia saa hizi jamani mlikuwa mnafanya nini? Yaani wageni hao ndio wako njiani wanakaribia kufika. Sasa waje hapa chakula hamna jamani, yanakuwaje mambo haya? Au mtaka mtu kufanya sisi wengine hatuna akili, tutolewe akili.
Amna biaje, mimi nilikuwa namalizia malizia. Unaona hapa ulikuwa hapa.
Yaani hey, wageni.
Mama.
Wow, mwanangu huyo.
Hey, karibuni. Hey, karibuni sana jamani.
Asante.
Ah, karibuni, poleni.
Asante. Asante, asante za hapa jamani.
Mama, karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, hamjambo?
No,
Hatujambo, karibu.
Wazima.
Wazima, karibuni.
Za siku jamani.
Shikamoo.
Karibuni.
Asante.
Salama, karibuni.
Haya, basi kibibi waongozi wageni ndani.
Asante.
Karibuni tupo.
Ah, tena mmemzubaa huyu.
Karibuni.
Asante.
Karibuni tupo. Poleni na safari.
Karibuni jamani, poleni na safari. Haya ndio nilikuwa nayakataa mimi. Yaani wageni tangia nilipoanza kupiga makelele, jamani jamani jamani, fanyeni haya, wageni wameshaingia, hakujapikwa chochote, hakuna chai, hakuna jamani, si mambo ya kudhalilika haya. Wewe naye mwenye uso mweusi wewe, ukiambiwa mgumu kuelewa wewe. Jamani wageni, mjisikie mko nyumbani.
Bihaja, nafikiri mimi na wewe si wageni, tunafahamiana vizuri sana mpaka nimefikia hatua ya kukupa mtoto wangu.
Ni kweli.
Umekuja umeishi naye vizuri mpaka leo amepata mwenzie, tunashukuru Mungu. Ila nafikiri huyu bi mkubwa hapa inawezekana humfahamu.
Simfahamu kusema la ukweli. Ila kwa mapokezi ya pale nje kibibi alivyokuwa amempokea kidogo nikafahamu kwamba yeye ni nani. Sijaelewa.
Huyu ni shemeji yangu, ni mke wa marehemu kakaangu, ambaye ni mama mzazi wa kibibi.
We. Ndio maana umefanana macho hayo. Hata kiude cha hapa hivi. Mmejua kufanana jamani. Kajizaa.
Sisi tunashukuru sana kiukweli, na nafikiri sisi tumeamua kuja huku sasa baada ya waume wamekuja pale, wameshatoa pesa zao, tarehe wameshaipanga, Sasa kilichobakia ni tukio. Kwa hiyo tumeamua kuja tulimalizie hilo tukio, sio kuagiza tena sijui tutumieni nini, sijui tutumieni picha, si tunaliona kwa macho yetu sasa.
Ni kweli. Kwanza mimi nashukuru kwa kukubali wito wangu, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angesema jamani malizeni huko huko, leteni tu picha, lakini na nyinyi mmekuja kujumuika na sisi. Tunashukuru jambo la hili lililotokea, sisi tunafurahi sana
Ni kweli.
Asante.
sana sana sana.
Nashukuru, asante sana.
Na sisi tunakushukuru kweli, umeishi na mtoto wetu vizuri kabisa. Tunakushukuru.
Mimi naishi naye vizuri, na ndio maana hili jambo la kibibi mimi kila kitu ningekuwa nina uwezo ningesema basi tulipeleke tu kijijini, tukaondoka na watu wachache tukaenda kijijini kwa tukalifanya likaisha. Lakini mlitoa nyinyi wenyewe go ahead, jamani, jambo lote lifanyikie kwa sisi tutakuja. Mimi ni jambo ambalo nashukuru kibibi naishi naye vizuri.
Ni kweli.
Kibibi umejua kunilea.
Asante.
Yaani umelea, yani mtoto mstaarabu, ana heshima zake, sio mgomvi na mtu, yani unavyomuona ndio hivyo kama wewe mwenyewe.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Hata sisi tunashukuru kiukweli, umeishi naye vizuri kibibi mpaka imefikia hatua amepata mchumba ndani ya nyumba yako, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Sasa kibibi, ndugu yangu, maanake huna la kusema, unabakia kujichekesha tu. Si unaona wageni hawa, hamna chai, hamna kitu chochote, ndio yale nilikuwa nayasema. Hebu nenda mkaimizana imizana na tatu huyo basi mlete nani hapa chakula.
Haya mama. Mama. Haya maana tutaonana bado tupo, tutaongea.
Anajua utakuwa umenibebea maembe.
Wala usijali.
Wewe nao wewe uko maembe huyu. Jamani msikae kwa unyonge.
Wala.
Yaani kwanza mimi nashukuru kibibi kwa kupata mume na mume aliyompata ni mume mzuri, na mimi nishasambaza kote taarifa jamani, shughuli itakuwa shughuli ni ya maana, ni ya kutisha. Kwa hiyo nyewe mtafurahi jinsi nitakavyoifanya shughuli.
Amina. Na sisi tunashukuru, tumefurahi kwa kusikia kwamba ndo mamake hapa mjini ambaye ni mlezi wake wa pili, na kazi nimekuachia wewe utaimalizia.
Vipi mmekuja tena mchanga wa kijijini huko jamani, make huko huku nako wana vyeti make tutie hata mchanga sehemu tu, kila akiingia aone bahari tu. Akiingia na jambo lake.
Sisi hatujabeba mchanga, tunamwachia tu Mungu, tumesoma tu dua letu, basi Mungu atajalia kwa kila heri.
Mama tunamwachia Mungu tu jamani.
Sawa, unaambiwa hivi ukiwa unamuomba Mungu uombe na mchele mkononi.
Achia Mungu kwa sababu ndio
Ndio.
Basi tunamwomba Mungu mikono mitupu, lakini atatujalia mambo yatakuwa mazuri.
Mama, yani nyinyi tu kataeni. Lakini mtaa una watu. Mtaa una watu kama nze mpili. Nyie endeleeni hivyo kuomba Mungu. Mimi nitaenda kuchungulia hata kidogo. Niangalie je, shughuli hii inakuwaje kuwaje? Haya, haina shida. Tunajua sisi wengine ushirikina unatunogea.
Ukiwa na imani kila kitu utafanikiwa.
Sisi wengine hata tukaumwa na ukucha, tunahisi tumerogwa.
umeloga.
Hapana, unamwachia Mungu.
Haya.
Mamdogo nisamehe. Usirudishe kijijini.
Yaani kwa ulichokifanya usitegemee kabisa. Yaani wewe kufanya kitu kama hichi tena nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe na wazazi wangu nilionao, sijawahi kuwa mwanaume nyumbani kwangu. Tena mume wa mtu. Hasa mfano wangeuana hapa, kesi ingekuwa ya nani? Sio ya kwangu mimi.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira, magumu wanayoyapitia. Wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia. Wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia. Ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.